Kikundi cha mashirika ya wanawake mjini Mombasa kimefanikiwa kukusanya shilingi milioni 10 ndani ya muda wa chini ya majuma 3 ili kusaidia huduma za matibabu kwa wanawake na watoto wa Gaza, eneo ambalo limeathiriwa vibaya na vita. Wanawake hao wamewaomba Wakenya na wahisani kutoka mataifa mbalimbali kuonyesha utu na huruma kwa waathiriwa. Mwenyekiti wa Voice for Palestine, Ahmed Sharif, amesema Gaza inaendelea kukumbwa na uharibifu mkubwa, hali iliyopelekea vifo vingi, watu kuachwa bila makazi na kupoteza matumaini. Alibainisha kuwa zaidi ya watoto 30,000 wamebaki yatima, huku takriban watu 165,000 wakipata nafuu kutokana na majeraha.
Kwa hivyo ni wajibu wetu sisi kama wanadamu kujitokeza kuzungumza na kutetea haki ya hawa wanyonge ambao wanauawa bila sababu. Tuwachangie, tuwatolee msaada. Hivi tulikuwa tunachangisha pesa ya matibabu.
Na mimi ni mzazi na ni mama. Wakati tunaona watoto wanahangaika, watoto wanateseka, hawana matibabu, na tulipoletewa habari hizi tulisimama kidete kama wamama. Uchungu ule wa mama kwa mwanae, si lazima uwe umemzaa yule mtoto, lakini ule uchungu kama mama tunahisi. Tukasimama sote wamama wa Mombasa kidete katika kuhakikisha kuwa tutafikia hiki kiwango cha milioni 10 zipelekwe Gaza kwa kusaidia watoto na kusaidia kina mama wanaohangaika bila matibabu katika ugandamizi na unyanyasaji wa Netanyahu na mashirika mengine ambayo wanahusika katika kugandamiza Waislamu.
Ni lazima kwa kila mtu aliyoko hai katika hii dunia sahihi kunyosha au kuenua sauti yake kupinga dhulma kama ile. Iwapo tutanyamaza, mauaji kama yale yaendelea, dhulma kama ile yaendelea, itaweza kutuathiri mpaka kwetu huku leo mauaji kutokea, na tutaweza kunyamaza.